Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya 8 ya Microsoft Excel, na leo tutajifunza namna ya kuongeza row, namna ya kuongeza column na namna ya kuongeza seli katika kazi ambayo umekwisha ifanya. Hii inatokea ambapo mtu unakuwa umeandika kazi yako yote, lakini unatakiwa uongeze baadhi ya taarifa kwenye kazi. Sasa huwezi ukafuta ile row au column ndio uandike ile, kwa sababu mtu anaweza kwambia nataka uongeze taarifa baada ya column hii ya A, uongeze hapa kwa mbele yake au kwa nyuma yake uongeze. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kuongeza ndio tutaenda kuona katika sehemu ya 8, na pia tutajifunza namna ya kuongeza seli. Mtu anaweza kukwambia hapa kutoka namba 3 nataka uandike namba 7. Sasa huwezi ukafuta namba 4 alafu ndio uje uandike namba 5. Hapana, tutaangalia ni jinsi gani tunaweza tukaongeza hiyo seli moja tu peke yake. Na pia tutaangalia jinsi gani tunaweza tukaongeza row. Kwa mfano unaweza kukwambia nilitaka baada ya 3 na namba 3 ya Kirumi hii row inayofuata ukiniandikia na hii na 6 na 6 ya Kirumi. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaweza tukaongeza row katika sheet yetu nzima. Karibu naendelea kunifuatilia. Sasa tukianza na jinsi gani tunaweza tukaongeza column au tukaongeza column, tukaongeza row au tukaongeza cell. Sasa tuanze na kuongeza cell tu. Cell ni hii moja hii. Kama unavyoona hivi. Ukibonyeza hapa, hii ndio cell yako. Kwa hiyo tunaanza kujifunza namna ya kuongeza cell. Sasa tutaenda kuongeza juu ya namba 1 hiyo cell. Utakuja sehemu ya home, alafu utaenda upande wako wa kulia kabisa, kuna sehemu imeandikwa insert. Uta left click kwenye mouse yako, utachagua sehemu ya kwanza imeandikwa insert cell, utabonyeza hapa. Ukija hapo utachagua hii shift cell down. Shift cell down inamaanisha hii cell ambayo ina namba 1 itasogezwa kwa chini, alafu cell mpya itakaa juu yake. Kwa na maana hiyo, kwa hiyo utakuja utabonyeza okay. Nadhani umeona sasa kwamba seli yetu mpya imekuwa ya kwanza hapo juu. Tukienda na jinsi gani tunaweza tukaongeza row sasa. Nikisema kuongeza row inamaanisha tunaweza tukaongeza row kote kwenye sheria yetu, kwenye sheet yetu yote tutaongeza row. Kwa hiyo sasa tuende tukaone ni jinsi gani tunaweza tukaongeza row, na pia penyewe utachagua ni sehemu gani unataka kuongeza. Kwa mfano mimi nataka niongeze juu ya 3, juu yake ya 3. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya insert hapa, alafu nitakuja nitasema insert sheet row. Kwa hiyo nita left click hapo, nadhani umeona sasa row imeongezeka hii. Namba 3 na namba 4 zote zimesogezwa kwa chini. Kwa hiyo inamaanisha hapo row mpya imeongezeka, ambapo unaweza ukajaza taarifa yako mpya. Lakini pia tukijifunza ni jinsi gani tunaweza tukaongeza column sasa. Column pia na penyewe utakuja utachagua. Kwa mfano nataka niongeze column mpya nyuma ya namba A. Nyuma ya namba A inamaanisha nitachagua sehemu ya B, alafu nitakuja kwenye insert, nitakuja nitasema insert sheet column. Nadhani umeweza kuona sasa tuna column yetu mpya hii hapa. Hivyo hivyo nikitaka pia kuzifuta sasa, hapo tumeshaangalia ni jinsi gani unaweza kuongeza seli, jinsi gani unaweza kuongeza column, na pia tumejifunza jinsi gani ambazo unaweza kuongeza row. Sasa tuangalie ni jinsi gani unaweza kufuta. Sasa kwa mfano nataka nifute hii seli ndio iongeze. Nakuja sehemu ya delete, nitasema delete cell, itaniuliza cell hapo. Kwa hiyo utakuja utakliki okay, itakuwa imefuta tayari ile seli yangu ambayo nimefanyaje, nimeiongeza. Pia nikitaka nifute ile row niliyokwisha iongeza, niliongeza hilo, nitasogea hapo, ndio nitakuja nitasema delete row, nitasema delete sheet row. Nadhani umeona sasa imefuta ile row. Nikitaka pia niongeze nifute column sasa, inamaanisha nitakuja nitasema, nitakuja kwenye column yangu hapo nataka nifute, nitasema delete sheet column. Nadhani umeona sasa nimeweza kufuta row, nimefuta column, pia nimefuta cell. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia video zinazofuata. Ni video namba 9 tutajifunza jinsi gani unaweza ukaweka grade katika matokeo ya mwanafunzi, yani katika ule mfumo wa division 1 mpaka 4 tutaangalia jinsi gani unaweza ukaweka, na pia tutajifunza namna ya kupanga matokeo mwanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho, na pia tutajifunza namna ya kusema kwamba kwenye somo fulani amepata B, somo lingine kapata C, somo lingine amepata A. Kwa hiyo endelea kufuatilia video inayofuata ambayo itakuwa ni video namba 9 ambayo itakuwa imebeba sehemu ya kuweka grade kwenye matokeo ya mwanafunzi, sehemu ya kuweka kupanga sasa kama ni somo fulani kapata A au somo fulani kapata B. Na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili usiweze kupitwa na video yoyote ambayo naweza kuiupload na YouTube yangu. Na natumia jina moja tu la Joas Dioniz.
Asante kwa kunisikiliza, naendelea kufuatilia sehemu ya 9 ya Microsoft Excel.